Yes, bwana mtazamaji wa VOT Media, asante sana kwa kuendelea kuwa na sisi. Bado tuko hapa tukizungumza lugha moja pia ya kimichezo, na ninayo taarifa pia kuhusiana na usajili ndani ya kikosi cha mnyama Simba Lunyas. Wote tunafahamu fika kwamba dirisha la usajili majuzi lilifungwa rasmi, lakini bado vilabu vinaendelea kushusha mashine zao ambazo kimsingi walizisajili kwa sirisiri, lakini wakati huu ni kwenda kufahamisha umma kuhusiana na sajili ambazo kimsingi wamezifanya. Klabu ya Simba imeshusha chuma kingine tena ndani ya mtaa wa Msimbazi, kile chuma kweli kweli kutoka ardhi ya nyumbani Tanzania. Karibu sana tuzungumze kuhusiana na hili. Mimi naitwa Nahodha mstaarabu Panakodimba Jacob Mlai. Like, comment, share na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media, huwa wa kwanza kuzinyaka na kuzipata taarifa zetu kwa uzito kweli kweli. Klabu ya Simba imetangaza na imemkaribisha kwenye klabu hiyo nyota Edwin Balua. Huyu ni nyota ambaye ametoka kuichezea klabu ya Tanzania Prisons na ripoti zilikuwa zinaeleza kwamba tayari ameshajiunga na kikosi cha Simba, lakini leo klabu ya Simba imeona isiyo tabu, ameshusha chuma hiki kutoka Tanzania Prisons na atakuwa mchezaji wa kikosi cha Simba. Moja kati ya nyota ambao kimsingi wamekuwa wakizungumzwa kulingana na ubora wake kwa wachezaji ambao wanacheza ligi ya ndani. Ni mchezaji ambaye amekuwa bora na anajua nini ambacho kimsingi anakihitaji pale ambapo anakuwa uwanjani. Kwa hiyo klabu ya Simba imeona isiwe shida, imeamua sasa moja kwa moja imtangaze na ni rasmi sasa ni mchezaji wa klabu ya Simba. Ifahamike kwamba nyota huyo mwenye umri wa miaka 23 amesaini mkataba wa miaka 3 ndani ya kikosi cha Simba na ana sifa pia kutumia zaidi mguu wa kushoto na anaweza kucheza winga zote mbili, kwa maana winga ya kulia, winga ya kushoto, lakini pia anaweza kucheza namba 8. Edwin Balua, nyota mpya wa kikosi cha mnyama Simba Lunyas ambaye ametambulishwa rasmi siku ya hivi leo, ikiwa ni siku moja tu mara baada ya Simba kutangaza kuachana na Moses Phiri pamoja na Jean Baleke ndani ya kikosi hicho. Kumbuka Simba wameacha nyota wengi kama kina Shabani Idi Chilunda, Mohamed Musa, Jimson Mwanuke, Nasor Kapama pia wameachwa kwenye kikosi hicho, lakini pia akifanya sajili kadhaa ikiwemo sajili ya Pa Omar Jobe ambaye ameingia kwenye kikosi cha Simba. Lakini mbali na mchezaji huyo pia walifanya usajili kadhaa ikiwemo wa mshambuliaji mwingine anaitwa Fred Michael ambaye naye pia ametua ndani ya kikosi cha mnyama Simba Lunyas. Kwa wachezaji wa ndani, usajili wa kwanza kabisa ulikuwa ni moja kati ya sajili ya nyota kutoka ndani ya kikosi cha Mtibwa Ladack Chasambi. Kwa hiyo huu ni usajili mwingine wa mchezaji kutoka ndani ya ardhi ya Tanzania ambaye ametua ndani ya kikosi cha Simba, si mwingine anaitwa Edwin Balua. Usajili huu umepokelewa tofauti na mashabiki wengi pia. Ukiingia kwenye ukurasa wa Instagram wa klabu ya Simba pale utangamua pia comment ziko nyingi pale za mashabiki wakizungumza kuhusiana na huu usajili. Wengine wanasema kwamba tupe likes za hapa, Edwin Balua akasema hivyo. Mwingine anasema mtoeni Boko hapo, ana dash dash wachezaji wetu, kwani nyie viongozi mbwana mwelewi. Huyu anasema kama unamkubali Edwin Balua gonga like hapa. Kama mashabiki wamempokea vizuri sana jamaa anajua sana. Sema Boko atampiga msumari, akasema hivyo. Mwamba ukimcheki tu unajua huyu ana mambo mengi. Je, akipata mpira anapiga golini, akiwa anakaba hadi refu, akasema hivyo. Ni maoni tu ya mashabiki kuhusiana na usajili mpya. Simba yashusha chuma kingine. Naitwa Nahodha mstaarabu Jacob Mlaya. Asante, uwe na wakati mwema.